Mbona umenyamaza na kuuliza mzigo unao?
Baba, sikumbuki hata nimeuacha wapi.
Ah. Sinyi watoto nyinyi. Sasa nisikilize. Simama hapo.
Ndiyo, nimesimama.
Chukua mchanga hapo chini yako, papo uliposimama.
Nimeshachukua.
Alafu ufanye kama umekunja ngumi hivi kidogo. Sasa rusha kidogo mashariki. Alafu urushe tena magharibi. Alafu urushe kusini. Alafu kaskazini. Ina maana pembe zote nne.
Tayari.
Aya, fumba mkono wako vizuri, jizungushie kichwani mara 7.
Sawa, nimekuelewa. Aya.
Umekumbuka mzigo umewacha wapi?
Ndiyo, nishakumbuka.
Ushakumbuka?
Eh.
Aya, wahi haraka sana.
Sasa leo nimeelewa kwa nini choo chetu huwa kinajaa haraka. Hey, ka! Na ufupi wote huu unashusha mzigo hivi. Je, ungekuwa mrefu kama mimi?
Kelele huko! Pumbavu wewe. Muone mdomo kama mawese ya Kigoma. Pumbavu wewe. Nitakumwagia upupu wewe. Endelea kuneng'eneka uone. Endelea tu hivyo hivyo kuneng'eneka. Pumbavu wewe.
Babu, nisamee, nilikuwa najaribu kuwaza tu kwa sauti. Ehe, babu, nimekumbuka. Nilisahau kukuuliza. Kwani hicho ni nini? Na kwa nini umekitupa?
Huo ni ubao niliufanya kiini macho cha simu. Baada ya kuokota tu tukamnasa.
Ila babu, ungekuwa mrefu, ungekuwa unaona mbali sana.
Nimekwambia kelele huko. Mbavu wewe. Nitakumwagia upupu wewe. Nitakumwagia upupu wewe. Endelea kulopoka tu. Endelea kulopoka tu. Shenzi mkubwa wewe. Haya. Nenda kalete pumba za misukule. Kisha uje nikuagize ukamalizie kazi yetu. Yenyewe.
Hata mimi pia nampigia simu ila hapatikani. Sawa, nakusikiliza. Baba, nitawezaje kufanya jambo zito kama hili wakati mimi hayo maswala siyafahamu kabisa mimi? Haya baba, nimekuelewa. Haya, sawa, nafanya hivyo, naenda kufanya hivyo.
Pumba ziko wapi? Na mbona umewahi kurudi hivyo?
Babu, nimekuta amefunga. Ikabidi nirudi, nitaenda baadaye.
Kamata hii. Nenda moja kwa moja hadi kwenye ile shimo tuliomzika. Kaweke hiyo, kazike hiyo.
Sawa.
We. Rudi. Rudi hapa. Weka humu kwenye mfuko ili yasiyo matangazo.
Asante Mungu. Siamini kama nimetoka salama. Ama kweli kazi nyingine zina wenyewe. Siku nyingine mzee akiniagiza nikafanye kazi kama hii ambayo ameniagiza leo, sitamkubalia. Maana navona tutakuja kuwana kwa pressure.
Sijasikia kama mtu anaongea hapa. Na kibaya zaidi, nasikia vishindo vya mtu anakimbia. Au ndo uchawi wa babu umezidiwa? Maana sioni kitu. Itakuwa hizi pumba zimenichosha.
Mbona sikuelewi? Ulisema pumba hakuna. Na hii ni nini?
Mimi nilisema pumba hakuna? Hapana, itakuwa umechanganya.
Ehe. Na ile sanda umefanya kama nilivyokuambia.
Babu, mbona sikuelewi? Ulinipa sanda saa ngapi? Mimi toka niondoka hapa nifate pumba, sijaonana na wewe.
Ai, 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 ai. James, James, James. Tumeingia cha kike. Kuna mtu katumia sura yako, nami nimempa sanda bila na mimi kujua.
Ye. Yesu na Maria. Ina maana tumeingizwa mjini. Sasa itakuwaje?
Umbavu. Itakuwa hivyo hivyo bila kumwagiliziwa. Babu wewe.
Huu babu vipi? Kwa ina maana mimi ndo nimekuingiza mjini? Nisusiana mimi tena? Sasa nikakuacha.
Mdogo wangu, karibu sana na pole sana kwa safari.
Asante.
Vipi, mbona simu yako imetoweka hewani ghafla au imezima chaji?
Wewe acha tu kaka. Yaani ni bora hata ingezima. Lakini nimepoteza ule mzigo niliopewa na baba. Ndio maana nimeamua kuzima simu, maana sina hata cha kumjibu.
Umekosea sana kuzima simu. Ulitakiwa umpigie baba simu umwambie kile kilichotokea. Na mzigo wenyewe unaodai kwamba umepotea ni huu hapa.
We, umeupatia wapi?
Baada ya wewe kuzima simu, baba amenipigia na amenipa maelekezo yote jinsi gani naweza kufanya ili niurudishe huu mzigo. Ndio maana unaona nimerudisha hii sanda.
Asante Mungu. Maana hata nilikuwa sielewi cha kujibu nini. Ah, afadhali.
Ehe! Tulia hapo hapo. Ukifanya jambo la tofauti na kutoa ubongo, nataka uniambie nani amekutuma kuja kufanya huu ujinga hapa? La sivyo, aliyekutwa na ngozi ndiyo mwizi.
Wakaja wapoli, wapoli polimo na mimi nimo humo.
Nisikilize vizuri, ukimwona mbwa anabweka ujue yupo nyumbani kwao au yupo na bwana wake. Sasa nataka uniambie nani amekutuma uje kufanya huu ujinga hapa? La sivyo nitakupika supu leo.
Hapana, hata usihangaike kunipika supu. Niachie, nakwambia ukweli wote.